Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari anazidi kujiweka karibu na Diamond Platnumz bwana. Eh?
Hatari sana.
Support inazidi kuwa kubwa.
Hatari mno. Au ndo msika labda atakuja awekwe ndani ya mjengo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu naona mambo ni yani yuko tofauti kabisa na wazazi wenzie na damu.
Yente yente.
Yani ukiangalia Tanasha, Hamisa na Zari the Boss Lady, yani Zari ndo yeye namuona yupo karibu sana na Mondi, yani yupo karibu sana na Mondi
Anafanya vile vitu ambavyo Mondi vinamhusu sana.
yani sana sana, yani kwa kila kitu yani. Ndio maana unajikuta hata Mondi anakuwa anasema kwamba mwanamke anajivunia sana hata kupata naye mtoto, yani kwa sababu huenda wale wengine wanawishi kufanya hivyo, lakini au si nini, yani si Zari kawazidi nguvu
Huenda wanakachuki.
au mioyo yao haijafunguka, kwa sababu mwanamke toka tu
Huenda. Lakini Hamisa pia alikuwa kama alikuwa na support sana.
alikuwa na support sana. Alikuwa na support of course.
Lakini baada sasa kuja mara ukoo umejaa.
Maneno ya watu sasa. Yaani maneno ya watu sometimes ndio kwa yanamkatisha tamaa. Kwa sababu mimi naamini kabisa kama ngoma hiyo ya Mondi ile wa na Kofi. Na ni Hamisa angecheza. Angecheza kama kingekuwa kipindi kile uko hujajaa, uko si mambo uko kujaa si nini nini mara interview zile kafanya.
Eti ingekuwa kipindi kile ukoo hujajaa.
Ya, hapo angecheza.
Kwanza ukoo umejaa.
Uko full sasa hivi. Yaani full, yani unamwagikia. Sasa ila Zari ye mwenyewe anaamini kabisa kwamba mimi pale kwenye ile familia mimi napendwa sana. Yaani mimi kwenye ile familia ya Mama Dangote.
Alafu anasema kwamba ogopa sana mtu akishatambua thamani yake kwa mtu fulani.
Anavimba, yaani anakuwa na ile
Anavimba sana. Ndio maana anasema kwamba hivi hata kama ukimpenda mtu basi usimuoneshe.
Mwisho kama mimi nakupenda.
Wewe vunga.
Kwa tu wa kawaida kwake.
Japokuwa ni ngumu lakini vunga.
Changamoto sana. Yaani ukaze tu kwamba mimi sijue nampenda kawaida sina, waga ni ngumu sana.
Kaza. Nampenda kawaida.
Inafikia tu watoto utamuonyesha mapenzi, atakuzingua siku moja utaanza kulialia.
Labda pia kile kitendo cha Diamond kwenda kuongea kwenye interview kwamba bwana mimi najivunia sana kuzaa na yule mwanamke.
Okay?
Ni mwanamke mwenye akili, ni mwanamke mwenye uelewa. Naweza nikasema kwa wanawake wote mimi najivunia sana kuzaa na yule mwanamke.
Yeah.
Labda Zari aliposikia interview akasema huyu kijana huyu ananielewa sana, wacha nimsupport.
Nielewa sana. Acha nimsupport. Yaani alifunguka, yani alishafungua moyo.
Tutakuwa na yeye bega kwa bega.
Toka tu aliposema kwamba watoto sasa hivi nini Diamond ana support mpaka mkojo kubongo. Ameona kabisa mapenzi ya Simba, yani bado mshikaji ambaye ana upendo kwake, naye ameshafungua moyo wake.
Bwana, hebu tuangalie hapa video ambayo Zari the Boss Lady kaweza kuipost kwenye akaunti ya Instagram ambayo inamuonesha akisupport, akitoa support yeye pamoja na rafiki yake. So kama ambavyo umetoka kutazama, unaona furaha, ana furaha sana bwana.
Anafurahi sana yani, kwanza tamu kupendwa nawe, tamu.
Tamu.
Kama vile huyo kama vile kinamchanganya.
Huyu ajui Kiswahili mwingine?
Kwa au
Lakini Zari anamlazimisha tu.
Maneno yani una maneno, yani unajua ile yani wimbo kama vile Zari the Boss anawimba kama vile kaimbiwa yeye.
Tuimbe.
Unajua ushaona hicho kitu kwamba yani tamu kupendwa na afu ana tamu, tamu maneno maneno tumeyazo, kwa sababu yeye ni mtu, ni mmoja wa watu ambao anamuongeongea sana naye pia. Kwa anasema maneno maneno, anaongeleongelewa sana na watu.
Anaongeleongelewa sana.
Anasema kwamba maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazi, eti mpenzi wangu mubaya kwani na kwa jana akiwa anaimba ule wimbo, alafu anaanza kuimagine aliyeimba wimbo huu ni mpenzi, alikuwa mpenzi wangu, sijui ni mzazi mwenzangu.
Tumeyazoea jineno nena.
Yani tutashinda kuwaweka, alikuwa mume wangu, alikuwa na sasa akiwa na wimba anasikia atakuwa huu wimbo kaniimbia mimi, alafu ndo maana anauimba kama nimekuimbia wewe.
Lakini hajawahi kuniambia.
Eti mpenzi wangu mubaya gang gang, kwani na gang gang. Kwa yani ule wimbo anakuwa ana feel, yani unajua kule kusikia kwamba unatembea mwilini. Ndo hapo sasa. Yani ana kafula fulani hivi yani. Yani
Sijui mnaelewa?
si wanaelewa. Yani sawa ushawahi kutumia hata wimbo na mpenzi wako, amechukua hata wimbo wa fulani, hata wa Justin Bieber, hata wa Brother K akakutumia.
Sijui together mnaelewa? Akakutumia.
Yaani alafu ni walavu wa mapenzi.
Alafu Justin Bieber anapoimba unahisi ndio yule jamaa.
Ana yeye yani aliyekutumia alisema kwamba si nakupenda sana, nitalia, nitakufa nawe usiku na mchana.
Humsikii Justin Bieber mle ndani, ile unamsikia
Yaani unaanza kumhisi yeye yule aliyekutumia. Kusema da, ni wimbo mzuri, yani wimbo wako, tena unakuwa yani wimbo wako ulionitumia ni mzuri. Yani amesema kama ni wa Bieber, anasema yani wimbo wako ulionitumia ni ulionitumia ni mzuri yani.
Ule wimbo wako.
Da, unaweza kuimba wote? Kawaida, kumbe hata uwezi. Mimi naoga na flow mimi, magomayo anatembea sana. Sasa ndo Zari anachokihisi kwenye wimbo wa Mondi. Yaani akimsikia Mondi anavyoimba vile maneno yani kama vile anawimbia watu, ila wimbo ni special kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Yani hiyo furaha hiyo, ogopa sana.
Ogopa sana bwana. Ogopa sana. Lakini yote na yote ni kwamba kufanya hivi kidogo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe pamoja na mzazi mwenzako hamna neno.
Yeah.
Wewe pamoja na mzazi mwenzako mko vizuri, mna support, unaona hauna chuki, hauna kinyongo, sababu inavyoonekana Zari the Boss Lady yeye ni mwanamke ambaye anachukia mapema sana, alafu ni mwepesi wa kusamehe.
Yeah. Mnasapotiana nini? Kabisa. Anasema anapotezea vitu. Yaani vinaisha, afa anaendelea na maisha mengine. Na inatakiwa hivyo.
Kwa sababu kipindi kile kama kipindi kile Juma Lokole anamtukana Zari, hatukutegemea kama Juma Lokole atakuja kumbatiane na Zari, alafu Zari amwambie we.
Usibebe chuki. Angekuja akumbatiane na ambusu kabisa. Au ndo busu la Yuda la kinafiki kwamba nitakaye mbusu huyo ndo mtajua ndo Yesu, piteni naye. Kwa hiyo naye labda alifika alimchumu kwa unafiki, lakini alikuwa anamaanisha ashasamehe, ashagaisha kwamba watu
Amna, yaani, inaonyesha kabisa kwamba hivi ashasamehe. Juma Lokole kwa free, busu uwezavyo.
huyu alikuwa ni
Hata Juma Lokole huenda angeomba deep kiss akipigwa
hapa pamoto, pamoto, pamoto sana hapo hivi.
mbele ya Diamond, mbele ya boss.
Unafungwa kabisa, unapelekwa magereza, unasikilizia kwanza hata mwezi mzima. Kwa hiyo yeye labda hata kama alikuwa na ugomvi zamani, alikuwa anachukia, kuna watu ni nini, yanafika hatua, ila ni mtu ambaye unamsoma
Ikatanasha kweli katakuja kafika huku.
kufanyaje kwanza.
Support kama hivi.
Yeye anataka atoboe kivyake vyake, anataka naye afike mbali.
Nani?
Tanasha, tena kusikiza ngoma, labda ngoma, unajua kuna ngoma unaweza kukuta hata naisikilizaga ngoma akiwa ndani. Umeona?
Au ameweka na earphone kabisa.
Au ameweka siku moja hata akijichanga tu yuko anaangalia TV, amewasha hata TV yake, anashangaa tu ngoma inakuja Mondi pale, ndio maneno maneno. Akimwona mtoto anacheza, mtoto mkuta hata mtoto yule njia na akaanza kucheza cheza pale. Ule mzuka, unajua sometimes wanasemaga bana damu bana ni nzito kuliko maji. Unaweza ukashangaa unaweka tu pale mtoto hajaambiwa kama huyo ni babako, ukashangaa anaanza kucheza. Tanasha anaamua kumrekodi, ila sema sasa nikiposti tu hii watasema najipendekeza, acha nifute. Ting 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 ting. Unafuta kabisa. Unajua Watanzania walivyo na mambo. Unakuta na mtoto anasikiliza anacheza, afu sasa nikiposti tu hapo atasema kwamba najipendekeza, nataka nijirudishe, acha tu nipotezee. Unapotezea. Wewe unasikilizaga pia ngoma za Mondi. Nani asimsikize ngoma za Mondi? Japokuwa wapo, lakini utakutana hata kwenye daladala. Unapita pita hivi unakutana kila sehemu, utashangaa tu ngoma inapigwa. Unaingia YouTube pale unakutana na ngoma ya hii si ya nani? Diamond, inatembea, ngoja niangalie nisikilize. Unasikiliza unasema ah, iko vizuri bana. Alafu unapita hivi.
Tembea zako.
Unapita pembeni. Ni hatari sana.
So yani sisi tunaona tu furaha, tunaona jinsi ambavyo wazazi hawa wanajisupport, tunaona jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady bwana kurudi tena Tanzania.
Kweli.
Tutarajie tu ni hivi karibuni, kwa sababu tunaona kabisa kwamba karibu yeye pamoja na mzazi mwenzake upo ni mkubwa sana.
Ya, atakuja. Upo. Kweli.
Bwana, sisi tusioongeaje sana. Wewe sijui na maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.